Kubwa kabisa ni kwamba tuna baadhi ya wachezaji ambao walikuwa AZAM Football Club wana mikataba na mikataba yao imekwisha, lakini wengine tuliwapeleka kwenye clubs nyingine kwa mkopo, kwa maana ya kwenda kupandisha viwango vyao, lakini na wao vile vile baadhi yao mikataba imekwisha. Katika wachezaji hao ni kwamba mkataba umemalizika na alikuwa kwa mkopo ni mchezaji Ame Ali Zungu. Ame Ali Zungu tulimchukua tukampeleka Simba Sports Club kwa mkopo, baadaye Simba Kagera nao akamuomba tukampeleka kwa mkopo Kagera. Lakini sasa hivi Ame Ali Zungu kwamba mkataba wake umekwisha na AZAM Football Club, kwa hiyo ni mchezaji huru, anaweza kaamua sasa hivi kama mchezaji ambaye ni free agent akaenda kokote kule ambapo yeye kama Ame Ali anaona kwamba career yake ya mpira inaweza ikakaa vizuri, basi yuko huru Ame Ali kwenda klabu yote. Lakini so far nazungumza na nyinyi kwamba mkataba wake umekwisha akiwa na klabu ya Kagera Sugar. Mchezaji mwingine ambaye tulikuwa naye na mkataba wake umekwisha na hatutoweza kuendelea naye kutokana na maoni ya mwalimu ni mchezaji Hamisi Viali Mcha. Hamisi Viali Mcha tulikuwa naye muda mrefu kwenye klabu, ametumikia klabu kwa muda mrefu, ameweza kutoa mchango mkubwa kwenye klabu na kama nilivyosema hapo awali amekaa muda mrefu kwenye klabu ya AZAM Football Club. Kwa wengi wamemkumbuka Viali, na niseme tu kwamba mkataba wake umekwisha. Yeye mpaka mkataba unakwisha alikuwa bado yupo AZAM Football Club. Kwa hiyo sasa hivi Hamisi Mcha maarufu kama Viali hatutokuwa naye baada ya mkataba wake kuisha. At the same times na yeye vile vile tunamtakia kila laheri, tunaukumbuka mchango wake alivyokuwa na AZAM Football Club kwa kipindi chote ambacho tuko naye, lakini maisha ya mpira ni sawa sawa na kazi nyingine yoyote. Maisha ya mpira sasa hivi ni ya mikataba, sawa na kazi nyingine yoyote. Leo unapiga kamera unaambiwa mkataba wako umekwisha, tunakushukuru. Ukishaambiwa tunakushukuru maana yake wamekuacha. At the same time hata mimi naweza nikaongea baadaye siku nyingine mkataba ukaisha nikaambiwa bwana tunakushukuru. Maana yake ukiambiwa umeshukuru, unashukuriwa, mkataba wako umekwisha na pale unatakiwa ukatafute maisha mengine. Kwa hiyo Viali Hamisi naye vile vile mkataba wake umekwisha na ameshapatiwa barua yake ya kuonyesha kwamba yupo huru sasa hivi kama ilivyokuwa kwa wengine ambao wamepita. Lakini niseme tu kwamba zoezi hili la kuchukua wachezaji ambao mikataba yao imekwisha na kuwaruhusu kwenda vilabu vingine linaendelea, kwa maana kwamba hii ni awamu ya kwanza kwa wale ambao tayari wameshakabidhiwa barua zao mkononi na kuweza kuwatakia kila la heri kule ambako wanakwenda. Lakini AZAM Football Club tunakuja na structure mpya. Structure mpya ni kwamba sasa tutaangalia zaidi katika kuhakikisha kwamba wachezaji wetu vijana wanapata nafasi kubwa katika timu, kwa maana ya kuwapandisha kwa maana kwa idadi kubwa, si kwa idadi ndogo, kwa idadi kubwa, ili tuweze kurebuild timu yetu. Lakini vile vile tuna structure mpya. AZAM Football Club sasa hivi inakuja na kitu kipya kwa maana ya kuweza kuangalia usajili wachezaji, lakini si kwa billions of money kama tulivyokuwa tukifanya zamani. Sasa hivi tutakwenda katika usajili ambao utakuwa wa kawaida. Mchezaji ambaye tayari ana mapenzi na AZAM Football Club, ana nia na AZAM Football Club na anaona career yake akiwa AZAM ni kwamba ataweza kufanya mafanikio ya maisha yake, ndio wale ambao watabaki ndani ya AZAM Football Club kutokana na aina au kitu ambacho tumekuja nacho sasa hivi kwenye swala zima la usajili. Ilikuwa ni klabu ya kwanza ambayo tunasajili kwa mapesa mengi sana kama mtakumbuka, lakini tunasema kwamba tuna rebuild timu yetu kwa maana ya kuangalia zaidi wachezaji wetu wa under 20 kuwapandisha ili tuwe na kikosi bora, na wako vijana wazuri wengi tu katika timu yetu ya under 20 na under 17. Lakini kuna wachezaji ambao tumewapandisha kutoka timu ya under 17 ambao wanakwenda kwenye senior team rasmi, ni kwenda kucheza, si kwenda kufanya mazoezi, kwenda kucheza kwenye senior team kutokana na mapendekezo ya mwalimu. Ameona kabisa kwamba ipo haja ya kuweza kuwatumia vijana wetu ambao kwa muda mrefu wapo kwenye klabu na uwezo wanao. Wachezaji ambao wamepandishwa kutoka senior team na tutawatumia kwa msimu wa 2017 na 18 kwa maana ya next season ni Abasi Kapombe. Abasi Kapombe anacheza namba 5, anacheza namba 4, anacheza namba 6. Kwa wale ambao wanafuatilia timu ya AZAM under 20 Wanafahamu uwezo wa Abasi Kapombe. Abasi Kapombe ni mpwa wake na Shomari Kapombe. Kwa hiyo anakuja kwenye timu kubwa kwa msimu huu rasmi. Lakini tunaye Yahaya Zaidi. Yahaya Zaidi yeye ni mshambuliaji, kwa hiyo naye anajiunga na timu kubwa. Tunaye Stanislaus Rwakatare, yeye ni kiungo anacheza namba 6 na namba 8. Lakini tunaye Abdul Haji Hamahama maarufu, yeye ni beki namba 2. Tunaye Godfrey Elias Albino, yeye ni beki anacheza namba 4 pamoja na namba 2. Lakini tunaye mchezaji ambaye ni Lulu, mchezaji ambaye ni exception wazungu wanasema, anaitwa Ramadhani maarufu kama Ramaninho. Huyu ana mfano mzuri kama Himid Mao. Kwanza ana discipline uwanjani, lakini vile vile uwezo wake wa soka ni mkubwa kiasi kwamba mwalimu amepiga simu kutoka Romania kwamba katika wale ambao nimesema waongezwe, nilisahau mtu anaitwa Ramadhani Mohamed. Huyu anatakiwa aongezwe kwenye timu kubwa kwa maana ya kuja kucheza kwa timu kubwa. Kwa hiyo tunafanya usajili kwa ajili ya taratibu za mwalimu na maoni yake na jinsi gani anavyoweza kuona kwamba nani anafaa kwenye timu kubwa. Kwa hiyo Ramadhani Mohamed amekuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao anaingizwa kwenye timu kubwa kwa ajili ya kwenda kupambana na kucheza katika timu kubwa. Niseme tu kwamba zoezi la usajili linaendelea na tunatarajia na tupo katika maongezi na baadhi ya wachezaji wa humu ndani wazalendo, kwa maana ya kuhakikisha kwamba tunaongeza nguvu kwenye timu yetu, especially kwenye nafasi maalum kama vile ushambuliaji. Hilo tunaliangalia zaidi na kuangalia nafasi nyingine ambazo mwalimu ameziona zinahitaji watu wa kuongeza ili kuongeza nguvu, kushirikiana na wale ambao wamekutwa kwenye timu yetu. Lakini all in all ni kwamba timu ya Azam Football Club msimu huu inatarajia kuanza mazoezi ya kujiandaa na Ligi Kuu Tanzania Bara for the next season tarehe 3 ya mwezi wa 7 2017. In addition to that, hatutakuwa na kambi yoyote ya nje ya nchi. Tutafanya kambi hapa, tutaiandaa timu hapa mpaka pale timu itapokuwa tayari kwa mechi za kirafiki na vile vile kuiandaa kwa ajili ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa hiyo swali kwamba Azam Football Club msimu huu itakwenda wapi kwa ajili ya pre-season, tutakuwa hapa hapa nyumbani na tutakuwa Chamazi Complex.